Karibu katika programu hizi za mwendelezo wa siku 10 za maombi ya kufunga na kumtafuta Bwana kwa bidii. Leo ni siku ya 6 na leo tuna tafakari nzuri ambayo inahusiana na msamaha. Mungu amekuwa akitoa msamaha katika maisha yetu. Hili ni somo zuri sana, msamaha. Tuombe. Baba, asante kwa ajili ya neema yako. Tunapohitaji kutafakari neno lako, nena pamoja nasi. Tumeomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu, amina. Msamaha, utusamehe deni zetu kama nasi tunawasamehe waliotukosea. Kitabu cha Injili ya Mathayo sura ile ya 6 na ule mstari wa 18. Mzee mmoja alikuwa amehudumu katika kanisa kwa muda wa miaka mingi, na siku moja aliugua akalazwa hospitali. Mchungaji alikwenda kumtembelea kwa kumjulia hali. Baada ya kumkuta mzee yule amelala katika hospitali ile, amekata tamaa, amepoteza matumaini. Mzee yule alimwambia mchungaji ya kwamba sihitaji uniombee kwa sababu kuna dhambi kubwa nilifanya nilipokuwa kijana. Mzee yule akamwambia kwamba kwani ukuomba msamaha? Maana yupo Mungu ambaye anasamehe. Yule mzee akasema ya kwamba niliomba msamaha na nimekuwa nikiomba mara kwa mara, lakini sijihisi kwamba nimesamehewa. Yule mchungaji akamuuliza kwamba je, kwani unafikiri kwamba ili uweze kuelewa kwamba umesamehewa unahitaji uhisi nini? Baada ya mazungumzo marefu, hatimaye mzee yule akapata matumaini ya kwamba kumbe yupo Mungu ambaye anasamehe. Ndugu zangu wapendwa, msamaha, Mungu daima amekuwa akitusamehe dhambi zetu. Unapotubu, unapoungama kwa dhati, yeye anasamehe. Mungu ni mwema sana, amesamehe dhambi, anatuacha huru kabisa. Ndivyo maandiko yanavyosema na yako wazi kabisa ya kwamba Mungu anasamehe dhambi. Kwa nini anasamehe? Kwa upendo tu wake mwingi wa rehema. Katika kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa 9. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9 anasema, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Ukiungama dhambi kwa uaminifu, yeye anasamehe. Ni mwingi wa rehema, mwingi wa huruma, anasamehe dhambi, anasamehe kwa sababu ya upendo wake mwingi. Alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Yuko tayari kusamehe kwa yoyote ambaye anarudi kwake. Alilipa bei na wiwanaye dhambi iritiawa aliiondoa. Yesu aliondoa dhambi, alikufa msalabani ili tuweze kusamehewa. Ndugu yangu mpendwa, usikate tamaa. Ukifanya dhambi kwa bahati mbaya, nenda kamuombe Mungu, piga magoti, tubu, nyenyekea mbele zake, naye atasikia sauti yako na kukusamehe kabisa. Yuko tayari kutusamehe, yuko tayari kutufungulia neema yake ambayo inatolewa bure kwa ajili ya maisha yetu. Mungu ni mwema, anasamehe, anahitaji tuweze kwenda kwake ili hatimaye tuweze kupata msamaha wa kweli. Lakini pia ndugu zangu mpendwa, unapokwenda kuungama dhambi, nenda kwa imani. Uwe na imani ya kwamba Mungu atakusamehe. Amini, na ukishaungama kwa dhati, amini kabisa ya kwamba umesamehewa. Usiondoke na mashaka. Wakati fulani shetani anaweza kutujaribu tukaonekana kana kwamba hatujasamehewa. Hiyo ni kazi ya shetani. Nenda kwa imani, kwa sababu ameahidi tukiungama dhambi atatusamehe. Kwa hiyo ukiungama dhambi kwa ukamilifu, kwa majuto, kwa uchungu mwingi, yeye atasikia na atasamehe dhambi. Yu mwema sana na anatuita twende kwake kwa upole, kwa unyenyekevu. Yuko tayari kutusamehe dhambi na kutufanya Viumbe wapya kabisa. Kwa hiyo Mungu anasamehe dhambi. Lakini pia baada ya kuungama dhambi unahitaji kuwa na imani, kuamini ya kwamba umesamehewa. Usitembee kwa hofu, amini ya kwamba umesamehewa. Mungu amekusamehe, amekuweka kiumbe kipya kabisa. Amini hivyo, nawe utakuwa na mibaraka tele kabisa. Ni jambo rahisi zaidi kumwamini Mungu kwamba anatufanya upya. Amini, amini kwamba unafanywa upya. Wewe ni mwenye dhambi, hauwezi kulipa fidia kwa ajili ya dhambi zako zilizopita au za sasa. Hauwezi kuubadili moyo wako kwa kujifanya kuwa mtakatifu, la. Lakini Mungu anaahidi kufanya haya yote kwa ajili yako. Ameahidi kwamba atafanya kwa ajili yako. Usingoje kuhisi kwamba umekamilishwa. Nenda kwa ujasiri, amini ya kwamba Mungu atatenda. Ndugu zangu wapendwa, Mungu ni mwema, anasamehe dhambi. Kwa hivyo ni sisi kukubali msamaha huo na hatimaye kuupokea. Bwana akubariki unapotafakari neno hili ya kwamba yupo Mungu ambaye anasamehe na atakusamehe ikiwa utakuja mbele zake. Tuombe. Baba, asante kwa neno hili. Umekuwa mwema kwetu, unatusamehe. Endelea kutusamehe Bwana, fungua mioyo yetu ili tukutegemee wewe katika maisha yetu. Tumeomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu. Amina.